KISM inaendelea kushirikiana na vitengo mbalimbali vinavyohusika katika sekta ya ugavi na ununuzi wa bidhaa katika taasisi za umma kumaliza kabisa visa vya ufujaji wa fedha za umma kupitia kandarasi za uagizaji wa bidhaa. Akizungumza kwenye kongamano la wakuu wa usimamizi wa ugavi linaloendelea jijini Mombasa, mwenyekiti wa taasisi hiyo John Karani amesema ushirikiano huo pia ni wa kufanikisha marekebisho ya bidhaa ya sera ili kuboresha usimamizi wa ugavi na ununuzi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA Jimmy Kahindi amesema kwamba uchunguzi uliofanywa na bodi hiyo umebainisha kwamba baadhi ya maafisa wa ununuzi wanaohudumu kwenye idara mbalimbali hawana ujuzi unaohitajika kutekeleza majukumu hayo.
Focus, therefore, in navigating this complex environment and harnessing the power of supply chain is to focus on addressing these challenges so that we underscore our commitment as supply chain professionals in strengthening professionalism and supply chain management.
Research that we have done has indicated that there are some issues that are coming up from the procurement entities. You realize that most of the officers who are engaged in procurement have lack of capacity. That is one thing that has come out very clearly. But I'm also glad to report that through the Capacity Development Levy, which was approved by the government, as an authority, we are working towards ensuring that we train our stakeholders, we ensure that they adhere to the rules and regulations that are provided for thereunder.
We have seen a steady decline in the matters that come before the Administrative Review Board, which deals specifically with dispute resolution from procurement processes. In 2021, we had around 163 matters come before the board. We are happy to report that because of the steady interaction between heads of procurement, the authority, we have seen a steady decline to 153 matters in this financial year. And we hope to see a further steady decline of the matters that come before the board, because that is an illustration that indeed these kind of interactions are working to better procurement systems and the ecosystem around procurement in general.
Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kirinyaga, Njeri Maina, amewaonya wanasiasa.